Beyond. Thank you so much for joining us. Let's kick off now, and transport along the busy Mai Mahiu Narok Road was paralyzed for several hours on Friday after members of the Maasai community staged demonstrations over land ownership and alleged encroachment on their pastures. The demonstrators accused contractors working around the dry port of digging trenches that had cut off pasture land for their livestock. The temporary closure of the road led to a traffic snarl-up stretching for over 5 kilometers long on both sides of the road. Now, attempts by motorists to seek alternative routes were thwarted by the demonstrators, forcing anti-riot police to intervene.
Nimepima kuelewa shida yenye imefanya hii ifungwe ni nini, na nimesikia kutoka kwa mwenzenyu, si ni kweli? Sasa hata hizo simu umeona nikienda kuongea lazima nieleze hawa wakubwa, na walikuwa wameniambia nikimaliza kujua shida, nikiwaambia tuchukue kati yenyu wachache kama ni viongozi, tujadiliane mimi na nyinyi, wakati muandae mkutano, waje mkae wamalize hiyo shida.
Ambayo inajulikana kama Kidong. Tumeweza kudhulumiwa kiasi ya kwamba wamechimba mitaro, hata sasa hivi ng'ombe hazina mahali pa kupita kwenda kutafuta maji na hata kufika nyumbani. Pia watoto wetu leo hii hawakuweza kufika mashuleni kwa sababu ya kufungiwa. Hii ni dhulma ya hali ya juu, na tunataka kuomba serikali ya Kenya, Wamasai wamechukuliwa kama wananchi wasiye na dhamana.
Tutabaki huko sababu ni shamba ya mababu zetu, mababa yetu imezikwa huku. Kuna watoto ambaye hajui mbali ingine ni hapa tu. Kwa hivyo ile kitu nasema, mwambie Kidong akome.